Ah, cheki cheki, usiniharibie ndo.
Hapo ni kupambana, ni kuamka tu na kuamka tu, ndoa ni hivyo tu.
Mate. Cheki cheki, ebu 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 kaa huko.
Pia si yeye ni kukushika wewe. Ona joto
Nasikia ni wewe. Nasikia ni wewe.
Ah, acha we. Si uko hata na respect wa sister yako. My people, I'm here with Diana. She's very, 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 very sad and very, very disappointed. Welcome to my YouTube channel again. Let me welcome you again. Thank you for your support, guys. I appreciate. I love you. So I'm here. Bado tuko hapa na Diana. We want to hear anafeel aje ama ni nini ameamua aje. So Diana, what are you thinking ama umeamua aje?
Mi yenye nimeamua
Mm,
juu nikiangalia penye tumeanzia na huu msee ni mbali, then kufikia hapa
mm, mm,
ijakuwa rahisi.
mm,
Ni hakuwa na job, mi ndo nimejaribu nikapata job yangu, as in mi ndo nimekuwa nikifanya everything kwa hao.
mm, mm,
Kupata job nikamtafutia pia yeye
mm,
ili ndio tusaidiane kwa majukumu ya nyumba one two.
mm,
Then nikaona niko sawa, nikaamua acha niletee dadangu juu amemaliza form 4, acha akuje hapa ajishikilie na one two kama bado wanatafuta school fees.
mm, mm,
So hadi nilikuwa nimempeleka hadi ajifunze kompyuta, ndio akimaliza aende hivyo shule.
mm,
Kwa ile harakati mi kutoka mi kurudi late, narudi kama nimechoka.
mm.
Nikaona kazi inafaa nimalize.
Na hiyo kuchoka ndo naona ana complain ikisemekana that wewe unakuja ukiwa umechoka upatii hiyo jamaa attention and hapo ndo your sister anachukulia opportunity, anaona juu the man anaona wewe ukifika umechoka, maybe hataki kuelewa wewe umechoka, so hiyo chance inachukuliwa hapo, umechoka ya ule anachukua.
As in, mi nilimwambia na tukaelewana as in. Ndio kuna masiku nakuja nimechoka, namwambia leo nimechoka.
Mm,
I cannot make anything. Acha tu mi nilale, tutaongea kesho hivo.
mm,
Lakini kwa everyday.
mm. But so yeye hataki kuunderstand.
Yeye hataki kuelewa. So,
Kwani yeye kazi gani anafanya yenye yeye akuja akiwa amechoka? Eh?
it is just for ni anafanya tu secretary. Yeye ana mingi sana kuangalia tu vile job huko kunaenda.
So mm,
Yeah. Kazi yake tu ni clear.
so yeye hana kazi mingi,
Yeah.
na ndio maana unapata wewe umekuja umechoka, yeye bado ako freshi, anataka hiyo time, but you don't have that time.
Yeah, sina, sometimes sina na huwa namwambia, yeye ananiambia sawa naelewa.
So si kila siku.
Yeah, si kila siku.
Hmm? Hapo kwa nilisikia kuna mahali wakisema sijui mmeenda home.
Yeah, alinipeleka kwao.
Mm. Kwa wanasema aje?
Yeah, alikuwa ameongea huko kwao, akasema anataka apange vile tutafunga ndoa.
Mm.
So, sijui vile imehappen ataambia ni wazazi wake.
Juu yenyewe ni aibu.
I'm so scared. Yeah.
Do you think you can forgive him?
I don't think so.
Huh?
Sidhani.
Kwa nini?
Na dadangu ai siwezi.
Ah.
Yeah.
So bado mtaendelea kuishi pamoja ama?
Hapana.
Mm.
Kila mtu itabidi aishi life yake.
But it's the first time.
Sasa amesha dozi na dadangu siwezi.
So huwezi.
Mimi siwezi.
Okay, na dada yako unafikiria nini? Utaenda unaweza msamehe?
Si sahi.
Si sahi. Lakini maybe baadaye.
Yeah, baadaye.
Do you think
Kama nitakuwa nimeheal.
but bado mtastay na yeye?
Ah, enda home.
Eh?
Enda akina mama.
So nataka kumrudisha home.
Yeah. Mi nipambane na life yangu.
We? So okay, ukimrudisha home sasa utaambia kina mom ni nini Imefanya umrudishe home?
Nime explain kila kitu yenye ili happen ndio hadi ikafika ya arudi nyumbani. Yeah.
Uko sure?
Yeah, niko sure and explain.
So unasema hapa ndoa tena unako.
Ah, acha tuachane hivyo.
Huwezi vumilia umpe last chance.
Eh.
Hii time yote like okay, vile wamekuwa wakibehave hapo kwa nyumba, ile maybe tu design unaona wakiongea, hujai doubt anything?
Ah, juu vile walikuwa wanaongea ikai kama kuna vile wanajuana wako tu
So walikuwa wanacheza chini, wanacheza underwater.
ni kama yeah.
Ushaitoka kwa hiyo nyumba ukaenda kulala maybe nje, ama ushai travel ukaenda mahali ukakosa kurudi na wakabaki kwa nyumba wawili?
Sijai.
Hujai.
Yeah.
So every time unakuanga kwa hiyo nyumba.
Yeah, huwa nakuja hata kama ni late but ndahakikisha nimekuja.
Na huyu jamaa wako kama anaenda job, okay, ude wanapata pia time ya kukulana?
Sijui hadi juu yeye huwa anatoka job 7 ama before 7.
Anatoka job 7. And your sister anakuanga tu kwa nyumba.
Yeah, akitoka huko cause hiyo computer itake some hours. Akitoka hivyo kama ni 8 anaweza rudi saa 7.
So already hii nini iko so computer ilikuwa ashaanza.
Yeah, alikuwa ameshaanza.
Okay, ujiambiwa hata na jirani maybe huyu jamaa alikuwa ameenda job akarudi?
Sijai. Juu mi kuonana na majirani labda tu asubuhi hivyo salamu, hakuna maneno mingi.
Hakuna story ingine.
Yeah.
So you don't even interact with them. But ingekuwa narudingi wangekuwa wamekwambia.
Yeah.
Okay, weekends kwa hiyo nyumba uji, okay, like ukitoka, tuseme kutoka
Ah, tukitoka tunatoka wote.
wote watatu.
Yeah.
So hii mimi swali yangu tu ni hawa watu wanapata saa ngapi hii time ya kunini? Cause if unasema you are that available and then that means they can't get that hiyo chance, na kama ni mtu anaenda job weekend mnatoka pamoja. And you can see for real hawa watu wana smash, ndo?
Labda juu labda anaweza kuwa anatoka job hiyo mchana anakuja labda then anarudi, so siwezi jua ametoka wapi ama mi yangu naingia 7:30.
Kwani wewe uingia saa ngapi? Unaingia 7:30.
Yeah.
Umesema yeye anaingia
6 ama before 7.
ama before 7?
Yeah.
Director anaweza kuwa anacheza kakwiki.
Bro, kwani kufungua zip na kugharimu dakika ngapi? Kutoa tu kushusha, kuchukua, kuweka na mtu ashakuwa wet.
Wa!
Mbio.
But okay. Hii timu yote mbona like even hata kama una trust mtu, it's how come you guys you don't touch him? Okay, me date for you that long for 4, 5, 4 5 years, ndo? Hiyo time yote hiyo trust imegrow vibaya sana. Hamwezi kuwa bado hiyo time huwezi shika simu yake. 'Cause unajua the only relationship was shika simu ya mtu ni yenye iko na some months. Eh? 'Cause mi hata in a relationship ikifikisha mwaka, I'm supposed nafaa nikuwe nashika simu yako. Actually kama iko na pattern, nikuwe na access hiyo pattern.
Okay. Hapo as in si tuliona tumetrustiana, we don't want to check kwa kila simu ya mtu. So tuliona kila mtu ako yolo.
So kila mtu akakuwa hivyo.
Yeah.
Akaamua kuwafanya mambo yake.
Yeah, if kama unajua uko tu sawa no. Tukaona kila mtu ako sawa, kila mtu akaamua akae na simu yake. Labda kama tunataka kutumia but si uende kama vitu zingine juu unajua hakuna kitu ingine mbaya ndani. So
So hivyo ndo mmekuwa mkiishi kwa hiyo nyumba.
yeah.
Do you think bado unaweza trust mtu hiyo design?
So hata kama si yeye, do you still think you can get, even if you will get another man, bado unaweza mtrust that way?
We, kwa nao. Acha kwanza itulie. Si sahi.
Usiwacha kwanza itulie. But you know, don't give up. Usi give up, usikate tamaa, just be strong. Jipe roho.
Sawa.
And everything will be okay. So try to talk to them, tuone pia mwanaume ameamua nini ama your sister ameamua nini, and then you'll know what to do.